Na hapa tuko kaunti ya Kiambu, mahali panaitwa Katimo. Tumekuja kuona mama mmoja hapa anasema ako na shida. Wacha tufike pale tujue kama ni ukweli ama ni mzaha. Mama, habari yako?
Nzuri sana.
Mbona unalia?
Hali ni ngumu, mzee amenitoroka juu niko na watoto wengi, hata sina chakula kwa nyumba, hakuna.
Hao watoto wote 1 2 3, hao wote.
Ni wangu tu.
Mama, kujua family planning inakuanga.
Sasa nilikuwa naona hiyo siwezi sikia vizuri bila hiyo.
Na sasa mama, huyu pia ni wako.
Ni wangu.
Sasa ukipata mzaa unaweza oleka.
Naweza oleka bae, naweza oleka.
Na hapa vile mmesikia huyu mama anasema akipata mwenye anaweza muoa na hao watoto wote, watoto karibu 6 ataoleka. Sasa unataka mtu kama kabila gani?
Nataka tu yeyote, hata Mkikuyu, Mluhya, bora mwenye anaweza kazi na anaweza nilea na watoto.
Mwenye ako na pesa ama mwenye hana?
Mwenye ako na pesa, nataka miado.
Mtu yote mwenye amesikia maombi ya huyu mama mwenye ako na brother yake mwenye hajaoa, unaweza tuma arafa yako hapo chini. Sasa tangu jana amesema ni miaka ngapi?
Ni miaka 3 hivi.
Miaka 3.
Yeah.
Wacha hapa kuna mama mwingine amesema kuna brother yake, wacha tuongee naye.
Ni sawa.
Hapa tutaenda kuongea na dada mmoja hapa amesema kuna brother yake mwenye hajaoa. Hey, dada mambo.
Nzuri sana.
Ulisikia rafiki yako alikuwa amekuelezea shida yake?
Alikuwa amenielezea. So nikakuwa concerned, nikaenda nikatafuta bwana. Brother yangu anataka bibi. Lakini sasa maybe tuenda tusikie venye anasema, venye anataka bibi anakaa aje.
Sasa brother yako itabidi tuende tu mpaka kwa huyo dada ili watu ongee tusikie watasema namna gani. Madam, huyu ndio yule dada nilikwambia kuna brother yake mwenye hajaoa na anataka bibi, utasemaje?
Yeah. Nimeshukuru sana kuniletea juu sasa hii hali ya Nairobi ni ngumu bila bwana kwa nyumba. Baridi.
Haya, mnaweza ongea naye. Dada, ongea na huyu mtusikie.
Sasa uko na watoto wangapi?
Niko na watoto 10.
10. Na si huyu ni waria. Ai,
Unajua kila mtoto baba yake. Sasa
kila sasa hapa hakuna sasa.
kila mtoto baba yake. Hali ilikuwa ngumu sasa.
Dada, brother yako kuna miaka ngapi?
Brother yangu ako na miaka 20.
Ataweza kuoa huyu? Na mama yuko na miaka ngapi?
Niko na 34.
Brother yako atawezana?
Kwanza, kwani kila mtoto hapa ako na babake ama?
Imagine. Lakini bora upendo.
Bora upendo, bora tupendane, eh?
Ha? Bora mpendane.
Bora tupendane.
Sawa.
Msikose kujiunga na makala ya Vicho Pevu ya Hassan Machete kwenye sehemu ya pili.